28 itakuwa ni Jumatano kama alivyosema pale Mwanga, itakuwa ni siku ya mapumziko ili uweze kutimiza haki yako ya kikatiba kwa kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 uweze kwenda kuchagua rais, mbunge. Na hivi sasa hapo anamsalimia Mrema ambaye amezungumza pale akiwa njiani himo kwamba alitangaza kupitia chama cha TLP hakitasimamisha mgombea wa urais na badala yake TLP inamsapoti yeye Dr. Magufuli na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Dr. John alisema kwamba wamchague mbunge wa jimbo hilo ambaye ni Dr. Kimei. Tumeona salamu hiyo, amemsalimia na tayari anapanda kwenye gari kuelekea Moshi mjini, ambapo pale tayari wasanii mbalimbali wameshaanza kutumbuiza, kwa sababu wanasema ni kazi na dawa, ili tuweze kupata kusikiliza ilani, tuielewe sera na tufanye maamuzi sahihi kabisa. Ni mkutano huo wa barabarani, ni kusalimia tu wananchi, na wananchi wameitikia mwitikio mkubwa kabisa kwa ajili ya kumsikiliza mgombea urais Dr. John Pombe Magufuli. Na ndivyo ambavyo tunaona hapo sasa baada ya kumsalimia, lakini kuna wazee wakikutana, kuna mambo huwa ama kuna jambo tunaweza tukalipata kulisikiliza. Kwa hiyo tusubiri tuone kama ambavyo tunaona kwenye runinga yako hapo, Mheshimiwa Rais anataka kuzungumza na Mrema Augustino Mrema, ni mwenyekiti wa TLP, na vile vile anamkabidhi kofia hapo. Hiyo kofia na sisi tutakabidhiwa lini? Unajua hii kofia zina baraka. Tusikilize kinachoendelea hapo.
Rais wetu nani? Rais wetu nani? Mbunge wa Vunjo. Kule njiani mwanzi yoyote anapewa ndafu na heshima yako, hatuna zawadi ya kukupa. Ngoja nikukabidhi.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana. Alafu
Kubwa hivi kama wewe. Hii ni ya kirahisi.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Asante sana. Mungu akujalie. Haya, pole na msiba lakini
Nakushukuru kuambia asante sana.
Nenda ondoka naye. Nenda naye nyuma huko.
Tuendelee na
Nashukuru kwa zawadi. Mungu awabariki sana.
Hiyo mgombea urais baada ya kusalimiana na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, ni mwenyekiti wa TLP, amemkabidhi kofia, lakini naye akasema hapana, pamoja na kunikabidhi kofia ya heshima ametoa zawadi ya mbuzi. Baada ya mitikisiko tikisiko ya kampeni, basi Dr. John Magufuli na Mama Janet Magufuli watapata supu safi kabisa ya mbuzi wa kienyeji ambaye hajachakachuliwa. Na baada ya hapo anaendelea kusalimiana na wafuasi wengine, lakini pile pile anafurahi kwa kucheza kidogo burudani ya muziki kwa mbali kabisa. Si mwingine ni Zuchu anasindikiza msafara huo kuelekea kwenye gari. Na baada ya hapo sasa moja kwa moja ni bandika bandua pale Moshi mjini, ambapo tayari wananchi wameshafurika. Wasanii mbalimbali wanaendelea kuburudisha wananchi ambao wanamsubiri mgombea huyu urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wananchi wa njia panda Himo wamevunja rekodi na bado mheshimiwa ana dance dance akiwa amemshika mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Kimei, akiwa anaelekea sasa, bila shaka itakuwa ni kwenye gari na kuianza safari ya kuelekea Moshi mjini. Naambiwa kutoka hapo njia panda Himo si mbali, namuona mchaka mchaka unahusika namna hiyo. Ni safi sana, ni mambo ya kampeni, na ni kweli hii ni lala salama, bandika bandua, siku 6 siku 7 kuelekea Oktoba 28 ambayo itakuwa ni rasmi sasa kwa wananchi wote kuchagua rais, mbunge pamoja na madiwani. Moja kwa moja sasa tunaelekea Moshi mjini. Tumepata kumuona na ameshamaliza.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.